Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya Mange Kimambi kuonekana akamvaa JUX na kumuita yeye alikuwa ni mlamba midomo. Analamba midomo asubuhi mpaka jioni.
Sio mwanaume huyo.
Hakuna mume pale.
Hakuna mume pale. Kwa maana yake sisi wanaume ambao tunajikuta mabisho nini, sina kwa jinsi unajua mimi nikuwepo pale nini zile, kwa maana yake unakuwa sio wanaume. Unataka mwanaume asubuhi ukija umechafuka oili, umejipaka, yani mwanamume mpambanaji.
Mwanaume kazi.
Sio mwanaume asubuhi unaamka
Unalamba lips.
Unalamba afu unajiangalia kwenye kioo pale kwenye dressing table, umekaa pale unajiangalia, si unajirekebisha afu unaingia kitaa. Kwa wanawake, kuna wanawake ambao wanapenda design ya hizo na pia kuna wanawake ambao hawapendi wa hivyo. Kwa maana yake Hapo sasa kujua sasa kwamba ratio ipi ambayo iko
Lakini wengi wanapenda wapi? Mi naona kama wengi wanapenda wale wanaume wachakalikaji.
Wapambanaji. Lakini pia kuna watu ambao madada wale maslay slay wale wanapenda wale wenye muonekano. Unajua kwamba bisho bisho fulani hivi ameng'aa, kifua gym imekubali pale, anasema mkaka mzuri. Unajua huwa anataka zile za kwenda kuonyesha kwa marafiki zake, huyu ndo boyfriend wangu anaitwa Aris, huyu hapa Aris, huyu hapa shoga yangu anaitwa Sofia. Yani anataka zile kutambulisha, okay, safi mambo. Yeye ni anataka ya hapo ndo mwanzia mwana. Sasa lakini mwanamke anayetaka kuolewa, yeye huwa anataka mtu ambaye ana future ya maisha. Yaani kwamba mwanaume anafikiria nini? Sio mwanaume anafikiria anaanza kusema nataka nikipata nataka ninunue iPhone na naweza kununulia hizo. Anataka mwanaume ambaye anataka nifungue kibanda, niwe nauza, anachukua machungwa, anafuata Tanga machungwa, naleta hapa hivi, nauza. Yaani anasema huyu mwanaume kwa ana akili, mfanya biashara. Lakini wale ambao batabata, wanawake wengi wanakutana na batabata pia.
Sasa hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu hapa anasema kwamba ukiendelea na hili somo, wanaume wanaopenda mserereko watahaki akaunti yako Mange Kimambi. Mange Kimambi akaja akajibu, "Ui jamani, nini tena mnataka kunishambulia?" Kwa sasa kwamba ukikutana na uliyepangiwa na Mungu, mambo yanaendaga bila kutumia nguvu. Kutana sasa na mpenzi wa mtu, hakuna rangi utaacha iona.
Rangi zote mpaka utaziona.
Rangi zote utaziona.
Kwamba ukikutana na mwanamke au mwanaume ambao umepangiwa na Mwenyezi Mungu kwamba atakuwa kwako, mambo mserereko tu, nashangaa.
Mambo ni
Sababu hata ukija kuangalia Rotimi alikotokea na VANESSA, yani kama vile tu kweli kama VANESSA alivyosema kwamba alikuwa vile kama malaika, alishukiwa akaja kwake wakaanza wakayajenga naye alifunga. Yani juzi tu kwamba aliongea tu, yani alipomuelezea mara mbili tatu akapiga story akawa amemuelewa, sema huyu hapa ana kitu ndani. Akawa wakawa wameambatana. Basi ambatana nami tutafika huko niendako. Akawa wameambatana wakaanza kwenda wote.
Kwa hiyo ukikutana na yule ambaye umepangiwa na Mwenyezi Mungu mambo ni mserereko, lakini ukikutana na mpenzi wa mtu sio wako.
Mapema sana. Yani naye kwanza, Yani wale wanaume ambao sisi ambao tumeumbwa kwa, unajua sisi wanaume tumeumbwa kwa tamaa. Unamkuta tu mtu akakutamani na wewe unajaa maskini wa Mungu, unaingia kingi. Umeona?
Inakuwa ni hatari.
Inakuwa ni hatari sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani VANESSA ndo kamaliza mwaka, sisi wengine tuna umam, kwamba tunaumana.
Tunaumana.
Anasema kwamba congratulate Van, BB, Baby V.
BBV.
Mwingine anasema kwamba na mimi Mange, kwamba na mimi Mange ubariki mahusiano yangu ninge kwamba ni nini?
Ningejiwe.
Ni ningenjiwe.
Ningejiwe.
Ningenjiwe, okay.
Yani, Engagement ile sa ningeji.
Anasema kwamba na mimi Mange ni ubariki mahusiano yangu ni engagewe, yani afanywe engagement. Huyu mwingine anasema kwamba wewe tena hadi huyu unamjua. Kwa sasa kwamba mbona walamba midomo tena? Kwa sasa kwamba Juma alikuwa anamchezea tu mdada wa watu, hakuwa hata na malengo naye kabisa.
JUX.
JUX.
JUX sijajua ni nini mshikaji. Kwa sababu JUX hadi yule mke wake yule japo yule sini Aika, si kwa Aika Aika. Waliachana, si alisema
Sijui Aika, sijui Aika.
Waliachana kwa sababu ya distance, sijui umbali, tukabidi tusitishe mahusiano. VANESSA naye Yeye alisema, JUX alisema kwamba sababu ni umbali.
Distance, eh? Okay.
Mwanamke yani ile kwa sababu yuko huko, yupo bara la Asia huko, alafu mimi niko huku.
Kwa huko.
Kwa maana yake yani itakuwa kusafiri zile inakuwa ziwe nyingi sana. Sasa mama mapenzi mbona ni distance sana. Kwa hiyo mnajua mnakutana wiki moja, wiki mbili mnakula bata afu akija kuondoka.
Lakini VANESSA na JUX, VANESSA angetulia wangefika mbali.
Wangefika mbali sana. Afu kwa ni bonge la ni watu ambao walikuwa nawaelewa sana. Ilikuwa ni bonge la kapo yani.
Nilikuwa napenda sana. Lakini ndio hivyo.
Sasa kwamba kwa sisi Tanzania hii ndiyo habari njema ya kufunga mwaka. Oh jamani, in Shem Rotim voice. Kuna sasa kwamba Vanessa alielewa somo, Shishi bado haelewi.
Hatari.
Kwa sasa kwamba hapo ulipomalizia pameniacha hoi, ni kweli kabisa. Walipomalizia wapi sasa? Kwenye ujumbe kwenye ujumbe wa Mange Kimambi alimalizia wapi?
Nani Vanessa? Okay.
Kwamba I'm so happy for you V, yani you leveled up kama utani vile. Okay. Kuna mwingine hapa anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba finally Rotimi I proposed to her. Kunaweza kwamba Damange huyu sio kibenteni. Kunaweza kwamba letu shem letu hilo. Kunaweza kwamba ndoa soon. Kunaweza kwamba dada wa taifa umebariki, au sio? Kunaweza kwamba pale nao wanaongoza kwa uchawi. Kijana anajikuta tu basi usiku unakuwa mtamu kwa pete.
Da.
Umeelewa?
Kwamba wapale wanaongoza kwa uchawi.
Wapare wana
Kijana anajikuta.
kijana anajikuta tu basi usiku unakuwa mtamu kwa pete.
Ah, sir.
Kwa sasa kwamba aramba midomo tena, kwa sasa kwamba dada mkubwa kayabariki mahusiano. Kwa sasa kwamba dada wa taifa kayabariki, ila si kule kwingine.
Kwa manake kule unajua kule alisema kwamba haya mahusiano mimi sijabariki.
Kwa Mange Kimambi. Kwa Shilole.
Hapo hapo kwa Vanessa amesema nimebariki kabisa. Kwa yeye ndo jamani. Sio mwimbaji, sio yani hatari sana.
Kungwi.
Nimemuelewa. Kwamba mahusiano ya Shilole alisema mimi mahusiano kwa kweli mimi sija dada wa taifa sijabariki. Lakini kwa Vanessa mkono kama mikono yote amenyoosha akasema safi sana kijana wangu, dadangu, ndugu.
Unajua mimi kitu ambacho mimi naona ni kwamba watu tu wanamchukulia kwamba Shilole ni ule mwili wake wanamuogopa, wanadhania kwamba age imeenda.
Ya wanasema ni mkubwa.
Kwa hiyo sasa na Zari na Diamond.
Ya.
Kipindi Zari na Diamond wanaanza mahusiano walikuwa wanaendana kabisa.
Walikuwa wanachukua watu wakawa kabisa.
Lakini sasa kwa vile Zari kanenepa wanaona kama Diamond dogo sana nini.
Diamond ni mdogo sana, si miaka huyu miaka 40.
Lakini kipindi Zari yuko na kamwili kake ka umodo alikuwa anaendana.
Japokuwa kweli Mondi ni umri wake ni bado upo chini na huyu hapa ni, lakini walikuwa wanaendana hao.
Hey.
Walikuwa na kwa hivyo mbona washikaji wanaendana kama tu wanazidiana miaka 2 miaka 3. Mapenzi bana siku hizi hatuangalii si mambo ya miaka, si umri umekaaje, hapana.
Haya tuangalie mambo ya umri.
Kwa hiyo wewe umempenda mtu, umemwona, ndio anavyosema
Na umeshaambiwa kabisa vijana sisi ambao hatuna hela tuna moto hatari.
ya tunapeleka mioto ya hatari, mioto sio moto, mioto.
Yeah.
Kwa hiyo nani Shilole alisema kwamba kikubwa ni furaha, pesa si kitu kwangu, kwamba si pesa zangu au nitegemee mwanaume mwingine aje mwenye pesa ndo niwe naye, ila anachokitaka ni furaha yake. Kwa hiyo ukipata mwanaume au mwanamke ambaye ni unasikia hapa, mimi furaha yangu ni hapa, unaenda tu, kwa utafanyeje?
Basi.
As long as Mungu anaweza kubariki mahusiano yenu, mkafunga hadi ndoa, hamna kitu kingine kibaya, mnaishi tu, mnadumu.
Kweli.
Kwa hiyo dada wa taifa sipowabariki, wewe furahi tu bana, umeshabariki wazazi wako, endelea na maisha.
Wewe naye pia dada wa taifa aliyabariki.
Hanijui. Hanijui kabisa, ila mimi namfahamu, ila yeye hanijui.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.